الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم. قال سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. أيها المسلمون عباد الله، enyi Waislamu waja wa Allah, hakika jambo la kwanza ninakuhusieni pia nausia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na nukta ambayo tutazungumza katika hutuba yetu ya leo ni sehemu ya maelekezo na mafundisho katika kauli ya Allah tabaraka wa taala ambayo amesema ndani ya kitabu chake kitukufu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wama lahum min dunihi min wal. Wanaeleza ahlul ilmi katika aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kalimatu taghyir, neno mabadiliko amelitaja mara mbili katika aya hii. Mara ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ameliegemeza katika nafsi yake tukufu, akasema inna Allaha la yughayyirun, hakika Allah subhanahu wa ta'ala habadilishi. Kwa mabadiliko ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala ameegemeza kwake, hana desturi ya kuwabadilishia waja wake yale aliyoneemesha katika neema zake, na yale yanayobadilishwa na Allah tabaraka wa taala ni heshima, afya, mali na kila jambo ambalo lina manufaa kwa mwanadamu na ni neema kubwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ikiwemo utukufu, lakini pia vile vile kinyume cha hayo maana yake kama ni afya, kinyume chake ni maradhi, na kama ni mali, utajiri na maisha bora, kinyume chake ni umaskini, maisha ya dhiki na tabu, na kama ni utukufu, kinyume chake ni udhalili na unyonge na kuvunjikiwa na heshima na kudharaulika. Haya ni mabadiliko ambayo hauwezi ukayapata nje ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ameegemeza kwake. Yu'izzu man yasha, anampa utukufu na nguvu amtakaye, wa yudhillu man yasha, na anamnyongesha na kumdhalilisha amtakaye. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye anayezibadilisha hali. Kwa mabadiliko haya ya kwanza ameegemeza kwake, Lakini ameegemeza kwa kukanusha kwamba sio desturi yake anapokuwa amewaneemesha waja wake katika neema fulani akaiondoa. Hiyo sio kawaida ya Allah tabaraka wa taala. Kisha Allah tabaraka wa taala akalitaja neno la mabadiliko mara ya pili, na hii mara ya pili ikawa ni sharti la mara ya kwanza. Na hili mabadiliko ya mara ya pili ameegemeza kwa waja wake ambao ndio sisi wanadamu na majini. Akasema Allah tabaraka wa taala, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao hao wanadamu hao waja wake watakapokuwa wamebadilisha wao katika nafsi zao. Allah tabaraka wa taala amewaneemesha waja katika neema nyingi sana. Amewapa maisha mazuri, amewatengenezea hali nzuri na namna ya wao kutengeneza maisha yao na ibada zao. Sasa waja wanapokuwa wamebadilisha baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala amewaneemesha, alafu akawaletea muongozo na hitaji muishi hivi, wakaja mitume wa Allah tabaraka wa taala wakawaelekeza waja, wakawafundisha waja. Waja wanapokataa, maana yake wamebadilisha. Kule kubadilisha kwao yale waliokuwa nayo katika nafsi zao ambayo ndiyo asili yao, basi Allah tabaraka wa taala na yeye huwa anabadilisha. Ikawa mabadiliko ya pili ni sharti la kutokea mabadiliko ya kwanza. Mabadiliko ya pili ikawa ni sharti ya kutokea mabadiliko ya kwanza. Mfano wa aya kama hii imekuja katika surati Al-Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala sema, dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Baada ya kuwa aya zilizotangulia kabla ya hii zinaelezea habari za watu wa Firauni na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowaneemesha wana wa Israeli, namna Allah tabaraka wa taala alivyowapa nafasi kubwa kabisa, halafu wakabadilisha kwa kukataa ujumbe ulioletwa na mitume wa Allah tabaraka wa taala, na wakafanya fisadi katika ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala akabadilisha. Sasa Allah anasema dhalika, haya yanayowakuta watu katika matatizo, dhiki, tabu, unyonge, mabalaa, mitihani mbalimbali. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa hivyo waja wanapokuwa wao wamebadilisha, ndipo na Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha. Na wakibadilika pia wakarudi katika uhalisia mzuri, na Allah subhanahu wa ta'ala anabadilisha. Kwa ikawa kubadilika kwa waja ambalo ni mabadiliko ya pili ni sharti ya kupatikana mabadiliko ya kwanza. Na mfano katika hili ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ibn Majah wa huwa hadithun hasan, hasanahu Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala. Anasema Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, aqbala alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituelekea sisi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, ya ma'shara almuhajirin, enyi watu muhajirin. Na katika hichi kikao muhajirina ndio waliokuwa wengi, na ni kikao ambacho walikuwa wamekaa muhajirin. Hadithi yake ni ndefu kidogo, imeanza nyuma kabla ya kauli ya Ibn Umar. Sasa Mtume akawaambia hawa muhajirin ambao walikuwa 10 masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kikao kimoja pamoja na Mtume, akiwemo Abdullah ibn Umar. Mtume akawaambia, khamsun idha ibtulitum bihinna, mambo matano mtakapopewa mtihani na Allah yakakupateni hayo mambo matano, a'udhu billahi an tudrikuhunna, ninajilinda kwa Allah hayo mambo yasikupateni. Mtume aliwaombea masahaba zake muhajirin haya mambo matano yasiwapate.
Na Allah aliwalinda masahaba zake na haya mambo matano hayakutokea katika uhai wake. Jambo la kwanza Mtume aliwaambia, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Hautadhihiri uchafu wa zinaa kwenye jamii ya watu wakazini mpaka ikafikia hatua wanatangaza ule uzinifu wao, wanatangaza zile njia za kuingia kwenye uzinifu, isipokuwa kwa jamii ya watu hao pataenea maradhi na maumivu ambayo hayakupata kutokea kwa umma zilizopita. Liangalie hili jambo la kwanza. Hautaenea uzinifu. Alfahisha inaweza kuwa ya qaul na inaweza kuwa ya fi'li, ni matendo machafu, na mara nyingi fahisha inawakilisha zinaa, uchafu wa uzinifu, na yale yanayopelekea watu kuingia kwenye uzinifu hayataenea kwenye jamii mpaka watu wakawa wanayatangaza hayo machafu. Illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa kwao yataenea maradhi ya milipuko, maradhi yanayoripuka alafu hayana dawa. Wal auja'u, na maumivu mengine, matatizo mbalimbali ya majanga yanayopelekea watu kupata maumivu, vitu ambavyo lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, havikupata kutokea kwa wale waliowatangulia mwanzoni katika wazee wao na umma zilizopita. Hili ni tatizo la kwanza. Sisi kama Waislamu tunapoambiwa haya maneno na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lazima tuchukue tahadhari yasitukute sisi katika majumba yetu. Lakini tatizo la maradhi ya milipuko inapotokea huwa halimchagui mwema na mbaya, linamkumba yoyote. Kama hali ndiyo hiyo, na nchi tunayoishi sisi ndio ina uhuru huo, kila mmoja ana uhuru wa kufanya atakalo, yani ana uhuru wa kutangaza sehemu yake ya itikadi yake kwenye jamii. Kwa mtu ambaye uhuru wake ni kutangaza uchafu, basi yeye anatangaza. Kama leo tunaingia katika huu mwaka wa kitwaguti mpya, halafu inapita gari inatangaza kwamba kiingilio ni bure, au kiingilio kwa wanawake ni bure, halafu kwa wanaume ni soda moja au ni bia moja. Utegemea nini kwa hawa watoto wetu kama hawatakuwa na uangalizi wa kimakini? Ni kitu gani kitaenea? Ni yepi itakatupata katika majumba yetu? Sasa tunapoyabadilisha haya maisha katika mifumo hii, na mzazi akaona kwamba ni sehemu ya maendeleo yake katika jamii, hili ni tatizo kubwa sana. Sasa umisi uko mitaani na mitaa inaandaa mamisi, halafu mamisi ni mabinti wa Kiislamu, wanawakilisha familia za Kiislamu. Wazazi wanaona ni jambo la kawaida. Viongozi ambao labda wamedhaminika, wameona wameingia katika serikali, wao pia wanachangia kuwasapoti hawa. Hii ni hali ya hatari sana. Majanga yatakayokuja sio majanga ya kawaida. Kama hatutarudia kwa Mola wetu na tukarekebisha tabia zetu na usimamizi na uangalizi wa familia zetu, yatakayokuja kutokea ni makubwa. Allah alileta mtihani wa ukimwi, watu walikufa sana, ukawapata wenye kuhusika na wasiohusika, na ndio kawaida ya maradhi ya milipuko. Watu walipoenda wakazoea, wakasema ni ajali kazini, na Allah tabaraka wa taala akawaacha, akawapuuza. Haimaanishi kwamba ameridhia na wala haimaanishi kwamba amewasamehe.
Na wala haimaanishi kwamba hajui yanayoendelea. Kati waliojaribiwa wakaondoka, wakaondoka, walioondoka kwa haki na walioondoka kwa kadari hivyo, walioondoka ndo kazi yao, wote waliondoka. Yakaja maradhi, korona ikaingia, watu wote wakaingia katika mashaka. Allah akaondoa, wakawaidhika waliowaidhika, ambao hawajawaidhika wakaendelea na ya kwao. Sasa atakayokuja sio hayo. Lazima tuishi katika maisha ya tahadhari. Ni namna gani wewe utaiokoa familia yako na utaiokoa nafsi yako na hili janga la ulimwengu la huko linapoendea. Suala la wanawake kuvua nguo na kucheza barabarani la kawaida, na gari inapita na wanawake watateremka, watacheza wale na wanaume watacheza, vijana wa kike na vijana wa kiume, na watu wanaona ni sehemu ya maendeleo. Hakuna mtu anasikia uchungu. Na ni watoto wa Kiislamu wamekwenda wapi na maadili yao? Ikiwa kuna wenzetu wamefeli kuziangalia familia zao, tusikubali sisi tukafeli tukaziacha familia zetu ziangamie. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na familia zenu na moto. Mimi siwezi kuokoa nyumba ya jirani, lakini naweza kusimamia familia yangu. Si tulokaa msikitini, kila mmoja asimamie familia yake, angalie mke wake, angalie watoto wake na watoto wa ndugu zake wanaomsikiliza, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume alayhi salatu wassalam asema juu ya kukemea madhara ya maasi, ya kwamba uzinifu na riba havitaenea kwa watu isipokuwa wale watu wamejihalalishia katika nafsi zao adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Na hivi ni vitu vya kawaida. Yani leo wewe Muislamu una nyumba yako, wanakuja watu kupanga nyumba yako, tunaomba tuweke mlango. Mnafanya kazi gani? Tunafungua mikopo. Eti kwa sababu hauna pesa ya matumizi unawapa hawa watoaji wa riba na wapokeaji wa riba waitumie nyumba yako kuangamiza jamii, na wewe unapangisha kwa sababu wanatoa kodi kwa mwaka mzima au kwa miezi 6. Wazinifu, midamu majenga nyumba, mtu anajigamba na nyumba 5 mjini, halafu nyumba 5, nyumba 4 wamekaa wazinifu watu. Unafanya kazi gani kwenye jamii yako wewe? Hizo nyumba zako ni sababu ya kueneza uchafu. Wewe na ile jenga gesti mna tofauti gani? Yule analipwa kwa siku, wewe unalipwa kwa mwezi. Haya ni maisha mabaya sana ambayo jamii ya Kiislamu imechagua kuishi maisha haya kwa sababu tu wanaona kuna hali ya ugumu, na huu ugumu unasababishwa na watu wenyewe. Hayataenea maasi na maovu isipokuwa Allah tabaraka wa taala ataleta maradhi. Angalieni watoto wanaozaliwa wana makosa gani? Mtoto anazaliwa moyo umetoboka, mtoto anazaliwa mapafu yamejaa maji, wapi na wapi, hajaanza kula, hajaanza kunyonya, mapafu yamejaa maji. Yamejalia wapi haya mapafu? Kwa mama yake. Lakini yote haya ni maasi yaliyoenea kwenye jamii ya Waislamu, na Allah analeta mitihani ya maradhi mazito, hayana dawa, madaktari hawana dawa, hawajui wakutibu kwa namna gani. Utapewa vidonge vya kutuliza maumivu. Lakini Allah pia akasema, Mtume akasema katika jambo la pili katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, walam yamna'u zakata amwalihim, watu hawatazuia zaka ya mali zao, illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna wa jawri sultani alayhim, watu hawatazuia zaka. Zaka ni jambo la wajibu katika mali. Nguzo ya kwanza ya Uislamu shahada, nguzo ya pili ya Uislamu sala, nguzo ya tatu ya Uislamu zaka. Swala na zaka vimetajwa pamoja, aqimu salata wa atu zaka. Kuna zaka ya mali, kuna zaka ya mazao, kuna zaka ya mifugo. Hizi zaka watu wengi wanaangalia wenye pesa ndio watoe zaka, lakini wewe mkulima umelima mahindi upata gunia 100, umetoa zaka ya mazao yako. Wewe mkulima Umelima mpunga, umepata gunia 150, umetoa zaka ya mazao yako. Sasa watu hawataziwia zaka za mali zao isipokuwa yatawapata haya mambo matatu. Ukhidhu bisinina, ukame. Jambo la kwanza watapewa ukame. Wa shiddati almauna, watapewa maisha magumu. Wa jauri sultani alaihim, watapata viongozi majeuri. Sasa hivi mvua inanyesha, wengi tuna faraja, tunamuomba Allah ajalie chakula kipatikane, lakini inaweza ikanyesha mvua na chakula kisipatikane. Majaluba yanaweza yakajaa na mipunga isitoe mazao. Suala la mvua kunyesha ni lingine na suala la kupata chakula ni jambo lingine. Mara ngapi mvua imeanza vizuri, watu wakachangamka, wakahamia majalubani na swala wakaziacha. Muda mpunga unahitajia sasa ukauke, maji yamejaa kwenye majaluba, mpunga unaoza. Imetokea na tumeshuhudia mara kadhaa. Mahindi yamekwenda, yamefikia hatua inahitajia sasa yapate jua, na jua halitoki na mahindi yanaoza shambani. Mahindi yanahitajia mvua, mvua imekatika na jua limewaka kwa kasi. Msighurike na mvua inaonyesha sasa hivi mkaendelea na maovu. Na huu mwaka mpya umeingia, watu wameingia kwenye maovu kupindukia kiasi. Ukiangalia maovu ya mwaka jana na maovu ya mwaka huu, unaona ya mwaka huu yanapiku ya mwaka jana. Yaani watu wanashindana kueneza uovu na uchafu. Haya ni maisha mabaya sana. Muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ziangalieni familia zenu, waangalieni watoto wenu, waangalieni wake zenu. Yanayofuatia baada ya maasi ni mabaya sana. Hapa duniani ni mabaya na akhera yanaumiza zaidi. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu waja wa Allah, hakuna salama katika mazingira kama haya kwa Waislamu isipokuwa ni kurudi kwenye dini yao na kushikamana mafundisho ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kurudi katika dini ni mtu kuamua binafsi yake kwamba mimi nimeamua kubadilika, nimeamua kurejea kwa Mola wangu, nimeamua kuyaacha niliyokuwa nikiyafanya, nimeamua kutubia madhambi yangu, nimeamua sasa ninabadilika. Hiyo ni binafsi yako umeamua. Na wewe unapofanya maamuzi, na Allah atakufanyia wewe maamuzi. Kila mmoja Allah tabaraka wa taala atamfanyia kwa upande wake. Na sisi kuishi katika jamii hii ambayo ina mchanganyiko wa namna mbalimbali za maovu na maasi, sio sababu ya sisi kuwa waovu. Sio sababu ya sisi kuwa waovu. Hatuna mamlaka ya kuzuia yanayoendelea, lakini tuna mamlaka ya kuziangalia familia zetu na tuna mamlaka ya kuziangalia nafsi zetu. Na Allah tabaraka wa taala anampenda mja wake mwenye kurejea kwake, akatubia madhambi yake na akamtaka msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anafurahi sana kwa tauba ya mja wake kuliko mmoja wenu anapofurahi kwenye kupotelewa na kipando chake. Mtume akaitaja hadithi, akamtaja mtu aliyesafiri masafa marefu na kipando chake, kuna chakula juu yake, kuna maji juu yake, amefika mahala katika jangwa, hakuna nyumba, hakuna watu, hakuna miti, amekaa kupumzika, mara mnyama wake akakimbia, akapotea na chakula, akapotea na kinywaji, akawa hana cha kumfikisha kwenye mji wake, wala hana chakula, wala hana kinywaji. Amekata tamaa baada ya kumtafuta na kumkosa. Namna gani atarudi nyumbani? Namna gani atapata chakula, atapata kinywaji? Amekata tamaa. Alafu ghafla yule mnyama akarudi. Kwa furaha ya kumpata mnyama wake akiwa salama, ana chakula, ana kinywaji, hana tatizo, akafurahi na kumshukuru Allah. Kisha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Mola wangu wewe ndo mja wangu na mimi ndio Mola wako. Mtume asema akhta min shiddati alfarh, huyu kakosea kwa sababu ya furaha imevuka mpaka, yani kafurahi mpaka kamfanya Allah kuwa ndio mja na yeye kuwa ndio Allah. Allah anafurahi kuliko huyu.
Huyu aliyefurahi mpaka akosea, Allah anafurahi zaidi kuliko huyu. Turudieni kwa Mola wetu, tumuombeni msamaha Mola wetu. Ameufungua mlango wa msamaha, ameufungua mlango wa tauba, na yeye ndiye anayeweza kutuongoza sisi na anaweza kututhibitisha katika hii dini, sio kwa nguvu zetu na ujanja wetu na maarifa tuliyokuwa nayo, hapana, ni kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Tenga muda, kaa chini, muombee dua mke wako, uombee dua watoto wako, iombee dua familia yako. Zama ni mbaya na tunapokwenda ni pabaya. Mtume alayhi salatu wassalam katika riwaya imepokea Imamu Ahmad ametaja juu ya mambo ambayo mwanadamu anaweza kuona anafanikiwa, anafungukiwa, mambo yanakwenda, biashara zinakwenda, kazi zinakwenda, watoto wana afya, nyumba ina furaha, akahisi kwamba Allah amempenda, akahisi kwamba amefanikiwa, na yuko katika maasi. Yani yeye anafanya maasi na Allah anamfungulia. Huyu asifikirie kwamba Allah amemfungulia ili aendelee kunufaika, lakini Allah anamfanyia vile ni tadrijian, yani Allah anampumbaza. Siku akimkamata atamkamata mkamato wa ajabu, mkamato mkali ambao hawezi kuchomoka. Sasa usije ukaona kwamba mbona ninakula riba na shughuli zangu zinakwenda, mbona ninazini na mambo yangu yanakwenda, mbona mimi nina afya, ukienda kupima ukimwi niko salama. Ni katika mambo mabaya sana ni kumuona mtu anasali alafu ni mzinifu, ni kumuona mtu anasali alafu ni malaya, yani anafanya umalaya kisirisiri. Yeye anafikiria kwamba kuonekana na wanadamu ndio tatizo na kuonekana na Mola wake sio tatizo. Mtu anakula riba, mbona mtu anafanya biashara zake, kumbe anafanya biashara za riba. Mbona mimi ninasali bwana? Nilikuwa nasoma juzi maneno ya salafu na salih. Mmoja katika salafi anasema sheitani anaposhindwa kumzuia mtu kwenye maasi, kajaribu kumpeleka kwenye uzinifu kashindwa, kajaribu kumpeleka kwenye riba kashindwa, kajaribu kumpeleka kwenye mambo ya ushirikina kashindwa. Kila maasi akimpeleka anashindwa. Anamuona huyu mtu makini, anawaambia wafuasi wake, hebu muangalieni katika riziki yake, huyu jamaa anaipata vipi? Wanamwangalia katika riziki yake, huyu ina matatizo, basi mwacheni, panatosha huko huko. Kwa hiyo utabakia wewe unasali, unasoma Qur'ani na riziki yako ya haramu. Ibilisi sasa, wewe huna taabu, wewe ushakwenda, wewe ni mfuasi wangu. Midamu hujui wala hutaki kuichunguza riziki yako ina matatizo gani, wewe ni mfuasi wangu. Sasa haya ni matatizo makubwa. Usione kwamba unafanikiwa halafu unashindwa kuangalia chimbuko la kile unachokipata kimetoka wapi. Eti kwa sababu tu wewe sio mlevi wa pombe, sio mlevi wa sigara, sio mlevi wa wanawake, mimi mlevi wa mpira tu. Kwani uliambiwa mpira sio ulevi? Na mpira hauwezi kukuangamiza. Kwa nini utaendelea kuwa unafanya ibada afu na mambo ya kipuuzi unayofanya pia vile vile? Kucheza kamari, kucheza kamari kisirisiri. Sasa kamari kisirisiri itakusaidia nini wewe? Kwamba kipato kinaendelea. Lakini sasa hivi pia katika mambo mabaya ya kuharibu jamii ni haya madubwasha mnafungua katika majumba yenu. Wanakuja mtoto kuingiza miziki, anaweka lispika pale nje, anawaingizia watoto manyimbo ya matusi kwenye simu zao. Na watoto wetu, watoto wa kisasa, ukikataa kumnunulia simu wewe, mjomba wake anamnunulia simu. Ukikataa kumnunulia simu wewe, mama yake anamnunulia simu. Nyumba zina familia zinasimamiwa na watu zaidi ya 10. Na wewe huna mamlaka na wale wengine, baba zako, wengine kaka zako. Na ukinyang'anya ugomvi wako unakuwa mkubwa, alafu anakwenda kwa wale watu wanaweka yale madubwashi. Watu kama hawa ni watu wa kufukuza katika majumba yenu. Hairuhusiwi Muislamu kumwacha mtu anaharibu jamii kwenye nyumba yake. Acha wale wanaweka mabanda ya video, hawa wanaweka milangoni mwa watu, wanaingizia nyimbo watu kwenye simu zao. Hawa pia ni watu waovu, lazima wapigwe vita, kwa sababu wanasaidia kuharibu familia zetu, wanasaidia kuharibu jamii yetu. Kila mmoja wetu anawajibika kuhakikisha namna gani salama itapatikana na tuweze kusalimika na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja wetu anawajibika, kwa sababu yanapotokea matatizo hayatawahusu watu waovu peke yao, yatawahusu watu waovu na yatafika pia kwa watu wema. Maradhi haya yanatokea leo, watu wangapi wana presha humu ndani? Watu wangapi sijui wana masukari? Kuna maradhi chungu mzima. Hasa unampa mtu maradhi, unamwambia ana sukari, hiyo chai yenyewe pia anakunywa kwa baadhi ya siku moja moja.
Sukari kaitoa wapi? Hana pesa, hana chochote, maisha yenye magumu, lakini maradhi chungu mzima. Ni kwa sababu ya maovu yanayoenea katika jamii. Lakini lazima sisi ambao tunakuwa na uelewa tujitahidi kila mmoja wetu kuweka azma kwenye nyumba yake, kwenye familia yake na kwa mtu wake wa karibu anayemsikiliza, upuuzi huu usipatikane kwenye majumba yetu. Tunaweza tukasaidia baadhi ya mambo yakakaa sawa, na pia kumuomba Allah tabaraka wa taala atupe salama katika maisha yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.